Ni ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kajiado ambayo imewaacha zaidi ya wakazi 3,000 wa Embulbul, Ngong na Ongata Rongai bila maji. Hii ni baada ya mifereji inayomilikiwa na Ololoisa Water and Sewage Company inayosambazia wakaaji hao maji kuharibiwa na mamlaka ya ujenzi wa barabara KURA.
We had a big challenge because KeRRA, KeNHA came in without notice and executed works on road construction without actually informing the company. They have destroyed many of our lines. We have been in talking with them, several meetings, together with the Presidential Delivery Unit, for them to be able to restore the pipelines. That has not been done, and that has really, really affected our supplies to the citizens.
Uhaba wa maji umewaacha wakazi wa maeneo hayo kwenye mikono ya wauza maji rejareja ambao wamechukua fursa hii kuwanyanyasa na kuwauzia maji kwa bei ghali mno. Dickson Tikoisa, mkurugenzi mkuu katika kampuni ya usambazaji maji ya Ololoisa, amesema kuwa uharibifu huo umegharimu kampuni hiyo asilimia 30 ya mapato na kuziomba halmashauri za ujenzi wa barabara nchini kuwazingatia wanaosambaza maji ili kuzuia uharibifu huo.
So 30% of our consumers are not getting water, hawapati maji, na 30% of revenue pia hatupati.
Aidha, amesema kuwa wako kwenye mazungumzo na serikali ya kaunti ya Kajiado ili watimize ahadi yao ya kutafuta nyenzo zitakazotumika kusambaza maji ili kupunguza gharama inayotumika kwa umeme.
Kwa tumezungumza na county government ni kutuwekea kwenye bajeti ya county pesa ya kuweka sola kwenye hizi mabwawa ambayo tunatumia kupiga maji.
Ameelezea kuwa kampuni hiyo itawapunguzia wateja gharama ya maji ili kuwakinga kutokana na makali ya korona.
Is denying our consumers that vital or essential service of water delivery.
Kampuni hiyo ndiyo inayosimamia usambazaji wa maji katika maeneo ya Kiserian, Ongata Rongai kutoka kwa bawa ya Kiserian na visima kadhaa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.